Bwana. Hii ni haja ya moyo wangu, e Bwana, hii haja ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Hii haja ya moyo wangu, e Bwana, hii haja ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. E Bwana, hii haja ya moyo wangu, ni kuabudu Bwana yeye, hii haja ya moyo wangu, nakupenda Bwana yeye, hii haja ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa na wewe Bwana, nawe, kukaa nawe Bwana.
Asante Bwana kwa ajili ya neema ambayo imekuwa juu yetu Mungu. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako ambao umekuwa pamoja nasi. Tuna kila sababu ya kuja mbele zako Mungu tukikushukuru kwa ajili ya siku tena njema ambayo Mungu ametupa kibali. Basi watu wako tunapokuwa tunakwenda kuanza katika neno hili, Mungu mpe kila mmoja kulifuatilia neno lako, na zaidi sana Bwana tukapata kupokea yale yote ambayo umekusudia siku ya leo katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tuketi. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya wema wako. Watu wako tunakwenda kulisikia neno sasa. Roho Mtakatifu wakatusaidie na kutuwezesha ili uwe ni wakati ambao Bwana tutatulia mbele zako, na zaidi ya yote tukapokee maarifa tokayo kwako katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 18. Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari ule wa 18. Maandiko hapo yanasomeka kama ifuatavyo: kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Msalaba ilikuwa ni miti miwili ambayo ilikuwa inatengenezwa kwa mfano wa alama ile jumlisha ambayo tunaijua. Mti mmoja unasimama wima, alafu mwingine unakuja unakaa pale ikiwa imepishana namna hiyo. Na ulikuwa ni mti ambao ulikuwa unatumika hivyo kwa ajili ya watu waliokuwa wamehukumiwa kufa kwa kifo hicho cha kusulubiwa katika msalaba. Walikuwa wanapandishwa alafu wanafungwa mikono na miguu na kichwa katika miti hiyo ambayo ilikuwa inasimamishwa hivyo, Alafu walikuwa wanateswa hapo mpaka mtu huyo atakapokuwa amekata roho sawa sawa na hukumu yake iliyokuwa imemhusu katika kesi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo walikuwa wanatundikwa kwenye mti namna hiyo kama adhabu na kufa hapo wakiwa wanasulubishwa au wanateswa, kama ilivyokuwa nyakati hizo zamani. Tunaona katika Biblia. Kumbukumbu la Torati sura 21. Kumbukumbu 21 mstari 22 mpaka 23. Akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti. Ye kumtundika juu ya mti ndio kwenye msalaba. Kumtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti. Lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaniwa na Mungu. Usije ukatiwa unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako. Sababu ilimpasa mtu kutundikwa hivyo na kuuawa, na alitakiwa kuzikwa siku hiyo hiyo, na ndivyo ilivyokuwa hata kwa Bwana wetu Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo sura 5 mstari 30 mpaka 31. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari 30 mpaka 31. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkamtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mkombozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Kwa hiyo tunaweza kuona hapo jinsi ambavyo pia Yesu kwamba alitundikwa katika mti, lakini Mungu kumbe ulikuwa ni mpango wake kwamba mtu huyo awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Matendo tena Mitume sura la 10 mstari wa 38 mpaka 40. Matendo 10 mstari wa 38 mpaka 40. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambayo walimua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo Yesu aliteswa, alitundikwa kwenye huo mti, alihukumiwa kifo cha aina hiyo, na hata siku ile alipokuwa amehukumiwa kifo hicho hakuwa peke yake, walikuwa watu watatu, akiwa na wengine wawili pamoja naye, watu ambao alihukumiwa na walisulubiwa wote pamoja, walikuwa watatu. Yohana sura ya 19 mstari wa 16 mpaka 18. Kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 16 mpaka 18. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgota. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Katikati. Hiyo ilikuwa ni hukumu ambayo watu walikuwa wanatundikwa hivyo, wale ambao walikuwa wamehukumiwa kufa, na hivyo ndivyo walivyokuwa wamemhukumu Yesu. Sasa walikuwa watatu pale, misalaba ilikuwa ni mitatu, lakini kuna huo ambao sasa aliyekuwa ametundikwa Yesu, ambao sasa huo unaitwa msalaba wa Kristo, maana hata wale wahalifu wengine nao walikuwa na misalaba yao. Lakini leo Tunajifunza habari ya msalaba wa Kristo Yesu. Amen. Kwamba sisi ambao tumeokolewa, msalaba huo ni nguvu ya Mungu iliyotokana na mateso aliyopata Yesu pale msalabani aliposulubiwa kwa ajili yetu. Yeye hakutenda kosa lolote, hakufanya dhambi yoyote, wala hakufanya jambo lolote. Lakini hii yote ilitokea ili iwe chanzo cha nguvu ya Mungu ambayo sisi wakati tulio nao ndio chanzo cha wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuzungumzia wokovu bila kuzungumzia msalaba. Haiwezekani, kwa sababu kile ambacho kilifanyika msalabani ndicho chenye umuhimu mkubwa ambao unawakilisha mpango wa Mungu wa kuwaokoa wanadamu. Sisi ndio wenye dhambi. Sisi ndio tuliopaswa kuhukumiwa kifo. Sisi ndio ambao tulistahili kutundikwa msalabani. Sisi ndio waovu. Lakini Yesu hakufanya lolote. Yeye Mungu aliruhusu iwe hivyo kwa ajili yetu sisi, ili sisi tusiteswe tena, sisi tusionewe tena, tusitumikishwe tena. Lakini Yesu aweze kubeba maovu yetu yote pale, maumivu yetu yote na mateso ya kila namna kwa ajili yetu, ili sisi leo tuweze kuwa huru katika jina la Yesu. Turudi tena katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule wa 18. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule wa 18. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Wengine hawatambui maana ya msalaba huo ni nini. Kwa nini msalaba? Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Pale kwenye msalaba sisi tumepata nini? Ndio maana injili yoyote ambayo inahubiriwa bila msalaba, injili hiyo haitokani na Mungu. Injili kwa sehemu kubwa sana, mambo yaliyofanyika msalabani ndiyo yanayotuweka sisi leo huru katika jina la Yesu. Amen. Na si tu kwamba Yesu alisulubiwa kwa ajili yetu, lakini pia hata msamaha wa dhambi ulitokana na kazi iliyofanyika pale msalabani. Maana Biblia inasema kwamba ili sisi tuweze kutakaswa, damu yake mwenyewe iliyomwagika pale msalabani ndiyo inayotusafisha dhambi yetu. Hatuwezi leo kuhubiri kwamba damu ya Yesu inasafisha dhambi. Ni damu gani? Ni ile iliyomwagika msalabani. Waebrania sura ya 13 mstari wa 12 mpaka 13. Waebrania sura ya 13 mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 13. Kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi, tukichukua shutumu lake. Ili awatakase watu wake kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Kwa hiyo ili ipatikane damu ya kutuosha uovu wetu wote, yeye aliteswa nje ya lango akamwaga damu yake. Ndio maana Mtume Paulo anapohubiri na kufundisha kwa nguvu kubwa, anaelezea msalaba, anasisitiza juu ya msalaba kwamba pale katika msalaba ndipo kazi kubwa ya ukombozi wa mwanadamu ilipofanyika. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17. Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Kwa hiyo mahubiri yetu leo hayawi kwa hekima ya maneno Ukiona kuna hekima nyingi ya maneno, hekima ya kibinadamu, hiyo sio injili ya msalaba. Injili ya msalaba inaambatana na uweza na nguvu za Mungu, sio hekima za wanadamu, sio hadithi za kibinadamu na habari nyingi za kutushawishi. Hapana. Lakini injili ni neno la msalaba. Kwao wapoteao ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 4 mpaka wa 5. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 4 mpaka wa 5. Na neno na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yetu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Hizi nguvu za Mungu ndio nguvu itokanayo na msalaba, mahali pale ambapo Yesu aliutoa uhai wake akamwaga damu yake kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaendelea kujifunza zaidi jinsi ambavyo mtu anapokuwa anamwamini Yesu, kama ninavyo maandiko kwamba mwili wa dhambi unasulubiwa ili mtu huyu asitumikie dhambi tena katika ulimwengu wa roho. Kumwamini Kristo, kutubu dhambi ni kuiamini kazi iliyofanyika pale msalabani. Na tena tunapokuwa tunaamini namna hiyo, sisi nasi kwa imani mwili wa dhambi unasulubishwa, unabadilishwa, unapitia katika mateso yale ya Kristo katika roho, ili mwili huu ubatilike, usitumikie dhambi tena. Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 14. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 14. Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Maana yake ni kwamba mwili wake ambao ni mwili ambao kwa asili unapenda ulimwengu, unapenda mambo ya dunia, unatumikia mambo ya dunia. Sasa yeye anasema ulimwengu umesulubishwa kwake na yeye kwa ulimwengu, kwamba vitu hivi sasa vinatenganishwa. Msalaba wa Kristo unamtenganisha mwanadamu na ulimwengu. Warumi sura la 6. Warumi sura 6 mstari ule wa 6. Warumi sura 6 mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 7. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Kwa hiyo tunapomwamini Kristo tunahesabiwa ya kwamba tumesulubiwa pamoja naye, mwili wa dhambi umesulubiwa pamoja naye, ili tusitumikie dhambi tena, na kazi hii imefanyika msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwezi kuutenganisha wokovu na msalaba. Na kwa imani, mtu ambaye amemwamini Kristo, mwili wake umesulubishwa pamoja na Kristo ili usitumikie dhambi tena. Mtu huyo hapaswi au hawezi kutumikishwa tena na dhambi kama alivyokuwa mwanzo, au kutumikishwa na ulimwengu kama alivyokuwa mwanzo. Mtu huyo anakuwa amesulubishwa kwa ulimwengu na ulimwengu umesulubishwa kwake. Amesulubishwa kwa dunia na dunia imesulubishwa kwake.
Ndio maandiko yanasema kwamba wala msiifuatishe namna ya dunia hii. Mtu ambaye mwili wake kwa kumwamini Kristo amesulubishwa na ulimwengu na ulimwengu umesulubishwa kwake, wala hakuna shida au gharama ya kuacha uovu au kujitenga na mambo ya dunia hii, kwa sababu amesulubishwa. Mwili wake umesulubishwa, umepata mateso. Mwili huu umeteswa ili kutengwa na ulimwengu, kutengwa na dunia. Mtu huyo hawezi kutumikishwa tena na dunia, hawezi kutumikishwa tena na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanaeleza katika Warumi sura ile 12 na mstari wa 2, wala msiifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Haliwi tatizo kwa mtu ambaye amesulubishwa, mwili wake umesulubishwa pamoja na Kristo. Mwili wake umesulubishwa ili usitumikie dhambi tena. Amesulubishwa kwa ulimwengu na ulimwengu umesulubishwa kwake. Tayari tuyu anakuwa ametengwa. Kuna kuwa na nguvu ya msalaba inayoambatana naye, ambayo hiyo inamfanya mtu huyu kutengwa na ulimwengu. Ndio maana Yesu akasema, ninyi sio ulimwengu huu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Na kwa sababu mimi nimewapenda ninyi, nimewachagua, ulimwengu umewachukia ninyi, kwa sababu ninyi si wa ulimwengu. Mmesulubishwa. Mmesulubishwa. Mwili wenu wa dhambi umesulubishwa pamoja na Kristo ili usiweze kutumikia ulimwengu tena. Yohana sura ya 17 mstari wa 14. Yohana sura ile ya 17 na mstari ule wa 14. Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka si wa ulimwengu huu. Mateso ya msalaba, kusulubishwa ili tusitumikie dhambi tena, kama Kristo alivyosulubishwa, kama Kristo alivyoteswa. Mtu aliyeokoka anatengwa na ulimwengu. Kuna kuwa na nguvu ya msalaba, nguvu ya Mungu ambayo inaambatana na mtu huyo, inayompa neema ya kumtenga na ulimwengu na mambo ya ulimwengu huu. Ndio maana leo watu wengi waliookoka hawajatengwa na ulimwengu, bado wanakuwa ni watu wa dunia, bado ni watu ambao wanaambatana na ulimwengu. Watu hawa bado hawajapokea nguvu ya msalaba. Wanahitaji kurudi msalabani, maana injili inayohubiriwa leo si injili ya msalaba. Ndio maana tunaweza kuona watu hawana nguvu hiyo itokanayo na msalaba, kwa sababu wanahubiriwa injili za mafanikio, wanahubiriwa injili za kupata, injili za utajirisho na injili kama hizo. Hizo sio injili ya msalaba. Injili ya msalaba inazungumzia neema tunayoipata sisi kutokana na mateso aliyoyapata Yesu pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Bwana Yesu alisulubiwa pale msalabani, aliteswa, alipigwa, alitoa uhai wake, nafsi yake, akafa, akazikwa ili sisi tuokolewe. Hiyo injili ya msalaba inamfanya mtu asulubishwe pamoja na Kristo kwa njia ya imani, ili mwili wake wa dhambi usitumikie dhambi tena. Maana anafundishwa jinsi ambavyo kufa kwake Kristo pale msalabani ilikuwa ni kwa ajili yetu, ili tupate kusamehewa dhambi, na ile damu iliyomwagika msalabani ipate kutuosha. Mtu wa namna hiyo, kutakuwa na neema inayotokana na msalaba. Atakuwa ni mtu aliyetengwa na ulimwengu, na yeye amesulubishwa kwa ulimwengu na ulimwengu umesulubishwa kwa yeye, kama Paulo anavyoshuhudia kwamba ulimwengu umesulubishwa kwake na tena yeye naye amesulubishwa kwa ulimwengu katika jina la Yesu. Lakini sio hilo tu. Katika waraka wa kwanza wa Yohana, maandiko yanaposema kwamba wala msipende dunia, Maneno haya yatakuwa na uwezo kwa wale tu ambao kuna nguvu itokanayo na msalaba kwao. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari ule 15 mpaka 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Inawezekana tu kwa mtu yule ambaye amesulubishwa, mwili wake umesulubishwa pale msalabani kwa imani, ili usitumikie dhambi tena. Kinyume cha hapo, injili nyingine yote ambayo mtu ameipokea mbali na hiyo ya msalaba wa Kristo haiwezi kumsaidia mtu kuwa na nguvu ya kuto kuipenda dunia. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele katika jina la Yesu. Haiwezekani pasipo nguvu ya msalaba. Haiwezekani mtu akaacha kuipenda dunia au asiipende dunia kama hakusulubishwa, mwili wake wa dhambi haukusulubishwa pamoja na Kristo pale msalabani, hajahubiriwa injili iliyotokana na mateso ya Yesu, jinsi ambavyo Yesu ilimgharimu pale msalabani ili tupate kuokolewa, tupate kutengwa na ulimwengu, tupate kutengwa na dunia na mambo ya dunia hii. Ni vigumu. Ndio maana tunaweza kuona leo kwa sababu ya injili hizi za celebration, ni kama injili tu za kusherehesha, bado watu watahubiriwa kwamba kuna tatizo, unaweza kufanya tu kila kitu, tuko huru, tuko huru. Unaweza tu ukafanya vile upendavyo, unaweza ukajiremba, ukajipamba, ukafanya kila kitu. Ndugu yangu, hiyo sio injili ya msalaba. Injili ya msalaba ni injili inayoelezea jinsi ambavyo tunaokolewa kwa mateso, tumeokolewa kwa gharama ya kifo, tumeokolewa kwa gharama ya uchungu alioupata Yesu. Sisi nasi tunaambiwa kwamba tumwendee yeye nje ya lango kule ambako aliteswa. Mtu wa namna hiyo huwezi kufanya vitu hivyo ambavyo maandiko yanasema kwamba tusiyaendee mambo hayo. Mtu ambaye amepokea injili ya msalaba, injili inayotokana na mateso ya Yesu, inayotokana na gharama ambayo Kristo aliiendea, umeokolewa. Tunapookolewa namna hiyo, tumetengwa na ulimwengu, tumesulubishwa kwa ulimwengu na ulimwengu umesulubishwa kwa sisi. Hatuwezi tena kuenenda katika tamaa za kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuenenda tena katika mambo ya dunia. Mtu atavutwa na vitu hivyo, kutumikishwa na vitu hivyo, kwa sababu mwili wake haujasulubishwa, mwili wake wa dhambi haujasulubishwa pamoja na Kristo. Inategemea injili uliohubiriwa. Ulihubiriwa injili ya namna gani? Ulihubiriwa nini? Wewe mwangalie mwanadamu katika asili ya kawaida. Mwanadamu anapokuwa katika mateso, mwanadamu anapokuwa katika dhiki, mwanadamu anapokabiliwa labda na mauti au na kifo, mpelekee vitu hivyo vya kujipamba, mpelekee hayo mapambo, sio ma makeup, sio nini. Amelazwa hospitali Muhimbili, mpelekee kwamba sasa unaumwa, lakini unaona yani haupendezi kama tulivyokuzoea. Sasa tumekuletea na hizi hapa, sio inaitwa sio shadow, sio vitu gani, sio makeup nini. Hebu jiweke vizuri ili tukija hapa tukuone kwa namna ile tuliyozoea. Kuna watu wanaojipamba hospitalini wako. Kwa nini wajipambe wakati huo? Kwa nini? Sasa ndugu zangu, tuwe makini. Injili ya msalaba ni injili inayohubiriwa na watu wanahubiriwa habari za uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tuko duniani, ni kweli tuna mahitaji tunayohitaji wakati huu duniani, lakini hapa duniani sisi ni wapitaji tu, hatuna makao. Ndio maana Paulo mtume ambaye alikuwa Sauli, aliyekutana na injili ya msalaba, Mwili wake wa dhambi ukabatilishwa, na anasema kwamba mimi nimesulubishwa kwa ulimwengu na ulimwengu umesulubishwa kwangu. Mtu huyu hatimaye akasema anayahesabu mambo yote kuwa mavi. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwili wake wa dhambi umesulubishwa hivyo na amebadilishwa, amepokea badiliko la wokovu. Matokeo yake vitu vyote vya dunia hii ambavyo vilikuwa vya faida kwake hapo mwanzo akavihesabu kuwa mavi ili ampate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi sura la 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Mstari wa 7 mpaka wa 8. Ndio maana kama bado unaona huna neema, bado unavutwa vutwa nini, tunatakiwa turudi msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Turudi msalabani. Pale msalabani tutapata nguvu, tutapata uwezo wa miili yetu hii ambayo bado inapenda dunia, bado inapenda dhambi. Tukisulubishwa, miili yetu ya dhambi ikisulubishwa, tutatengwa na dhambi, tutatengwa na ulimwengu katika jina la Yesu. Wafilipi sura ya 3 mstari ule wa 10, mstari ule wa 7 mpaka wa 8. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambayo kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine yote ni kama mavi, hayana maana yoyote, ili tumpate Kristo. Hatuwezi kufika katika hatua hiyo kama hatujasulubishwa pamoja na Kristo. Miili yetu hii inayotumikishwa na dhambi haijasulubishwa pamoja na Kristo. Miili yetu hii inayotumikia ulimwengu na dunia haijasulubishwa pamoja na Kristo. Sio rahisi kufikia mahali pa kuwa na neema ya namna hiyo. Wafilipi tena sura 3 mstari wa 18 mpaka 20. Wafilipi sura 3 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Sikiliza hapo, adui za msalaba wa Kristo ni watu aina gani? Kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo. Unaweza kuona watu ambao wanajali kula, wanajali mafanikio, wanajali kushibisha matumbo yao. Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wanahubiri Injili, lakini nia yao ni mambo ya duniani. Waniao mambo ya duniani. Mungu wao ni tumbo. Injili hizo za mafanikio, injili hizo za kupata, injili hizo ambazo zinazungumzia tu mambo ya duniani hapa, wala watu wasitiliwe mkazo na kufunuliwa habari za ulimwengu ujao ambao hakuna mtu ataupata ikiwa hajamwamini Yesu na kukaa katika neno lake. Watu wahubiriwe habari hizo. Hao ni adui wa msalaba. Na leo kuna maadui wengi wa msalaba ndani ya makanisa, watu ambao wanawatia wengine moyo waendelee na mambo maovu, waendelee na mambo ya dunia hii, waendelee na udunia wakati wameokolewa. Sio kweli. Mtu aliyeokoka ni mtu ambaye mwili wake wa dhambi umebatilishwa, ili mtu huyo asitumikie dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kuona jinsi ambavyo leo wewe ni shahidi leo injili inayohubiriwa leo ni injili ya namna gani? Na ndio maana tunaweza kuona mkuu wa ulimwengu huu ana nguvu kubwa leo juu ya kanisa la Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu walioko ndani ya kanisa bado ni watu wa ulimwengu, bado ni watu wa dunia, bado ni watu ambao hawajabadilishwa, hawana neema. Ile nguvu ya msalaba haijaambatana nao. Na Huwezi kumshinda mkuu wa ulimwengu huu kama nguvu ya msalaba, wokovu uliotokana na msalaba haujaambatana na wewe. Huwezi. Maana mkuu wa ulimwengu ni nani? Si shetani. Na wewe unaishi kwa mambo ya ulimwengu huu, unaishi kwa mambo ya dunia hii, na kila kitu cha dunia hii ni kitu ambacho kinakuhusu. Huwezi kuwa na nguvu ya kumshinda mkuu wa ulimwengu. Ni wale tu ambao wamesulubisha maisha yao kwa ulimwengu huu, na ulimwengu huu umesulubishwa kwao, kama ilivyokuwa Paulo. Ndio maana Paulo alikuwa na mamlaka kubwa sana katika maisha yake. Mamlaka ya Mungu iliyokuwa ina operate katika huduma ya Paulo haikuwa ya kawaida. Yeye mwenyewe anasema kwamba alisulubishwa kwa ulimwengu na ulimwengu umesulubishwa kwake, na mambo yote yaliyokuwa faida kwake ameyahesabu mavi ili ampate Kristo katika jina la Yesu. Kabla ya hapo haiwezekani. Haiwezekani. Yohana 14 mstari wa 30. Yohana sura ile 14 mstari ule wa 30. Unawezaje kuwa na mamlaka kwa shetani ambaye bado uko katika miliki yake? Hapa ni maneno ya Yesu. Yohana 14 mstari wa 30. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Huyu ni Yesu. Yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Hapa alikuwa anamsema nani? Alikuwa anamsema nani? Alikuwa anamsema shetani, kwamba shetani hana kitu kwake kwa sababu yeye hakuwa mtu wa ulimwengu huu. Shetani atakuwa na kitu kwa watu wa ulimwengu huu, watu ambao miili yao na maisha yao hayajasulubishwa kwa ulimwengu na ulimwengu haujasulubishwa kwao. Shetani atakuwa na mamlaka juu ya watu kama hao. Lakini Yesu akasema yuko mkuu wa ulimwengu huu atakuja, lakini hana kitu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tunataka kuona shetani hana kitu katika maisha yetu, lazima tujue iko nguvu ipatikanayo katika msalaba ambayo miili yetu ya dhambi inasulubishwa, tusitumikie dhambi tena, na sisi wenyewe tunasulubishwa kwa ulimwengu ili tusulubishwe na ulimwengu, na ulimwengu unasulubishwa kwa maisha yetu, na tunatenganishwa nayo kabisa katika jina la Yesu. Sasa neno la msalaba kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu, na kwa watu wanaopotea ni upuuzi. Neno hili ambalo ninalihubiri leo, wako watu ambao wataliona ni upuuzi, na sio watu ambao wako nje, watu walioko ndani, watu wanaosema wameokoka, watu ambao wanasema wanamjua Kristo, wameokolewa na Kristo, wataliona neno hili ni upuuzi, kwa sababu tu ninazungumzia habari ya ulimwengu kutengwa na mtu aliyeokolewa na mtu aliyeokoka akatengwa na ulimwengu. Maana sisi si watu wa ulimwengu huu, sisi ni watu wa ulimwengu ujao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaeleza hivi kwamba sisi ni wapitaji. Kwa hiyo tuangalie mambo machache hapa. Neno la msalaba kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu gani? Ziko sababu kadhaa hapa. Kwanza, pale msalabani tumesamehewa dhambi zetu zote. Msamaha huo ulitokana na msalaba. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 24. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake huu juu ya mti. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa watu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi zetu zilichukuliwa pale juu ya mti, pale msalabani. Kwa hiyo ikiwa mtu yeyote yule hajaipokea injili ya msalaba, ni vigumu hata kwake kupokea msamaha wa dhambi, kwa sababu pale msalabani kwenye mateso, pale msalabani Yesu alipigwa, pale msalabani ambapo Yesu alidharauliwa, pale ndipo tulipopata msamaha wa dhambi zetu katika jina la Yesu. Isaya 53 mstari wa 7.
Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 53 na mstari wa 7. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake kama mwanakondoo. Alipelekwa machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Bwana Yesu alionewa pale msalabani, aliteswa. Hata sehemu nyingine inasema kwamba alichinjwa, ni kama kondoo alikuwa amechinjwa. Mateso yale aliyoyapata, hayo ndiyo yanayofungua mlango wa msamaha wetu katika jina la Yesu. Mtu wa namna hiyo hawezi kuchezea wokovu au baada ya kupokea wokovu akayaendea mambo mengine yasiyofaa, maana tumeokolewa kwa mateso aliyoyapata Kristo, na kwa sababu hiyo tumetengwa na ulimwengu. Sisi si watu wa ulimwengu huu kabisa. Wakolosai sura 2 mstari ule wa 13. Wakolosai sura 2 mstari wa 13. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Tulisamehewa makosa yote pale msalabani. Lakini sababu ya pili, pale msalabani shetani alivuliwa enzi na mamlaka, alafu tukarudishiwa sisi. Kumbuka jinsi ambavyo Adam alivyokuwa amepoteza enzi na mamlaka kwa shetani pale katika bustani ya Eden. Lakini Yesu alipokuja, mateso aliyopata pale msalabani, alimvua enzi na mamlaka shetani, tukarudishiwa sisi. Kazi hiyo ilifanyika pale msalabani. Wakolosai sura 2 mstari wa 15. Wakolosai sura 2 mstari wa 15. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Katika msalaba huo, pale ndipo shetani alipovuliwa enzi na mamlaka. Na ikiwa leo tunataka kuona tunakuwa na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, lazima kwanza tuweze kujua kwamba jambo hilo lilifanyika pale msalabani katika jina la Yesu. Kristo akasema, nimepewa mamlaka yote juu mbinguni na chini duniani, katika Mathayo ile 18:18. Mathayo sura 18 na mstari wa 18. 28:18, samahani, ni Mathayo 28:18. Mathayo 28 na mstari ule wa 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ilikuwa ni baada ya kazi aliyofanya pale msalabani ndipo alipotamka maneno hayo kwamba anayo mamlaka yote, kwa sababu alimvua shetani enzi na mamlaka, na tena tumerudishiwa sisi. Tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui katika jina la Yesu. Amri hiyo ya kuweza kukanyaga nyoka na nguvu zote za yule adui haiwezi kufanya kazi kwako ikiwa bado huna nguvu itokanayo na msalaba, huna imani ya mambo yaliyofanyika katika msalaba. Lazima uamini ile kazi iliyofanyika katika msalaba. Hiyo ndiyo itupatiayo sisi mamlaka na uweza na nguvu juu ya shetani katika jina la Yesu. 4, msalaba umekuwa sababu ya sisi kumpata Kristo Yesu. Kama Yesu asingalikufa pale msalabani, sisi watu wa mataifa tusingeambulia kitu. Bado angebakia kuwa Yesu wa Wayahudi, angekuwa ni Yesu wa Wayahudi. Lakini kitendo cha yeye kukubali kusulubiwa pale katika msalaba Umekuwa ni mlango mkubwa wa sisi kumpata huyo Yesu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 12 mpaka 14. Waefeso sura ya 2 mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 14. Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo iliyomwagika msalabani. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Kazi hiyo ilifanyika msalabani. Tumempata Kristo, tumempata Mungu ambaye hapo mwanzo alikuwa ni Wayahudi. Kwa hiyo namna yoyote ile ya kutokuamini kazi iliyofanyika msalabani, hakuna tofauti na watu ambao neno la msalaba kwao ni upuuzi, kwa sababu wanapotea, hawajui pale msalabani mambo gani yaliyokuwa yamefanyika. Tano, msalaba umekuwa sababu pia ya sisi kuwa ni watu wenye matumaini. Tunayo matumaini leo hata ya kuona uzima milele. Tunayo matumaini leo hata ya kumwona Bwana, ni kwa sababu ya kazi iliyofanyika msalabani. Kama sio msalaba, matumaini haya tulionayo leo yasingalikuweko, lakini chanzo chake ni jambo lile ambalo lilitokea pale msalabani. Waefeso sura 2 mstari wa 12. Waefeso sura 2 mstari wa 12. Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Leo kupitia msalaba tunalo tumaini katika jina la Yesu. Sita, msalaba leo umekuwa sababu ya sisi kuwa na Mungu aliye hai duniani. Kumbuka babu zetu walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanafanya matambiko. Sisi nasi tusingekuwa na namna yoyote ile nyingine, tungeendelea na asili ya babu zetu, tungeendelea na maisha ya wazee wetu, tungerithi kazi zao. Lakini kwa sababu ya kazi aliyoifanya Kristo Yesu pale msalabani, leo tunaweza kuacha miungu tukamwendea Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Leo tumeacha matambiko, tunamwabudu Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Isingaliwezekana hivyo kama si kazi iliyofanyika msalabani. Wazee wetu waliabudu miungu, waliabudu kwenye milima, wengine kwenye mapango, wengine kwenye misitu, wengine sio kwenye nini. Hata sisi kama sio msalaba, tusingaliweza leo kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saba, msalaba umekuwa sababu ya sisi kuwa na amani ya Kristo ndani yetu. Amani ya Kristo. Amani ya Kristo si niielezeje, lakini ni amani ambayo mtu anakuwa nayo si kwa sababu ana fedha, si kwa sababu ana chakula, si kwa sababu ana vitu fulani, ana vitu fulani. Hii ni amani ya kipekee, amani ya Mungu, amani ya Kristo ambayo inamfanya mtu ajione yuko salama hata kama hana chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una kitu, wewe unaweza kujikuta tu una smile, una furaha, huna mashaka, huna wasiwasi, una amani. Hiyo inaitwa ni amani ya Kristo. Hii tunakuwa nayo leo kwa sababu ya kazi aliyoifanya Kristo pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 15. Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 14 mpaka mstari ule wa 15. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja, Ndani ya nafsi yake akafanya amani. Akafanya amani. Ametuunganisha na Mungu. Ile kazi ya pale msalabani imetuunganisha na Mungu. Na kwa sababu sasa tumeunganishwa na Mungu, na Mungu huyu sasa anakaa ndani yetu, sasa tunakuwa nayo amani ipitayo fahamu za wanadamu katika jina la Yesu. Hiyo ni kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kazi ya msalaba. Isaya 53 mstari wa 5. Kitabu cha Isaya sura ile ya 53 na mstari ule wa 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, sasa tunayo amani ipitayo fahamu za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. 8, msalaba umetupatanisha na Mungu. Msalaba umetupatanisha na Mungu. Kazi aliyoifanya Kristo pale msalabani, hiyo inatupatanisha na Mungu. Damu yake iliyomwagika pale msalabani. Kwa hiyo tunapatanishwa na Mungu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 16. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, leo tunapatanishwa na Mungu. Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 16. Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba. Kwa njia gani? Kwa njia gani? Kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Tumepatanishwa na Mungu kwa msalaba. Kwa hiyo kama si msalaba, sisi bado tungalikuwa tumetengwa na Mungu hata leo. Hata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 22. Wakolosai 1 mstari wa 20 mpaka 22. Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa ni vitu vyote juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasiokuwa na mawaa wala lawama. Bwana Yesu asifiwe. Pale msalabani tumepatanishwa. Nasema ukijua injili ya msalaba, injili ya msalaba ina nguvu. Maana nguvu iliyotumika pale msalabani, nguvu ya kumsulubisha Yesu, nguvu ya mageuzi mengi yaliyotokea katika ulimwengu wa roho, nguvu tulionayo sisi leo kwa sababu ya kazi kufika msalabani. Oh, kuna nguvu katika msalaba. Iko nguvu katika msalaba. Bwana Yesu asifiwe. 9, msalabani tumepata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale msalabani tumepata uzima wa milele. Yohana sura 3 mstari ule wa 14 mpaka 15. Yohana sura ile ya 3 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Ndio aliinuliwa pale msalabani, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa hiyo mwana wa Adamu aliinuliwa pale msalabani wakati aliposulubiwa, ili kila aaminie, kama jinsi ambavyo sisi tumeamini, imekuwa ni sababu ya sisi kuupata huo uzima wa milele katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. 10. Pale msalabani tumepata uponyaji. Haleluya. Uponyaji wetu tumeupata pale msalabani. Iko nguvu katika msalaba. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pale msalabani tulipokea uponyaji wetu. Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5. Kitabu cha Isaya sura ile ya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupigwa kwake pale msalabani sisi tumepona. Mtu wa Mungu unayeamini nguvu ya msalaba, Biblia haisemi kwamba utapona. Haitumii neno utapona, kwamba kwa kupigwa kwake utapona. Kwa kupigwa kwake tumefanya nini? Kwa kupigwa kwake tumefanya nini? Tumepona. Huo ugonjwa ulio nao Yesu alishakuponya siku nyingi pale msalabani. Hiyo kazi iliisha pale msalabani. Come on. Kwa hiyo mtu aaminie nguvu itokanayo na msalaba, wewe kwa imani una uwezo kuuendea huo ugonjwa wako. Wewe unatakiwa uendee hayo mateso ulio nayo, kwamba Kristo Yesu aliposulubiwa akapigwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita, mimi nilikuwa nimepona. Wewe ni nani unayeinuka kinyume cha afya yangu? Wewe ni nani ambaye unasema wewe ni ugonjwa? Ugonjwa katika nini? Naamini kazi iliyofanyika msalabani. Naamini kile alichokifanya Kristo pale msalabani. Kwa kupigwa kwake mimi nimepona katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, pale msalabani ndugu zangu, kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Amen. Ni nguvu ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari wa 24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Unaona neno linalotumika hapo tena, sio mtaponywa, kwa kupigwa kwake mliponywa. Uponyaji ulishapatikana tayari pale msalabani katika jina la Yesu. Oh, injili ya msalaba ni injili moja tamu. Lakini injili hii haiwezi kupendwa na watu wale ambao watu waniao mambo ya dunia hii. Haiwezi kupendwa. Kwa sababu injili ya msalaba ni injili kali ambayo inawatenga waaminio na ulimwengu huu. Inawatenga waaminio na mambo ya dunia hii na kuto kuipenda dunia. Injili ya msalaba inawatenga waaminio na maisha ya dhambi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. 11. Pale msalabani tulitolewa katika maisha ya laana na kuingizwa katika baraka ya Ibrahimu katika jina la Yesu. Laana yoyote ile, tumeokolewa, tumetoka katika asili za laana, katika familia za laana, katika koo za laana za namna mbalimbali. Na ni jambo ambalo linafahamika kwa sababu ya mambo ya kurithi huko nyuma, mambo ya laana, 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 hakuna mafanikio, mikosi, balaa na nini. Na kwambia hivi, wewe ambaye umepata ukombozi wako pale msalabani, umetolewa katika hiyo laana katika jina la Yesu. Amen. Wagalatia sura 3 mstari ule wa 13 mpaka 14. Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Laana haipaswi kuambatana nayo tena mtu yule ambaye anaamini kazi iliyofanyika katika msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Pale msalabani laana zetu zote ziliondolewa katika jina la Yesu. Bado unatumikishwa, bado unaonewa na mizimu, bado unaonewa na nguvu za giza, bado kuna mikosi, bado kuna mambo mabaya yanakufuatilia. Rudi msalabani, nenda pale katika msalaba, maana pale katika msalaba Yesu Kristo alizichukua laana zetu.
Ni nani huyo anayekutumikisha? Ni nani ambaye bado anakufuatilia? Bado anakutesa? Bado anakuletea mikosi? Bado kuna nguvu za giza? Pale msalabani yote yalikwisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. 12 na mwisho. 12 na mwisho. Msalabani. Msalabani tumelipiwa fidia. Yesu alitoa nafsi yake ili iwe fidia ya wengi. Alilipa gharama zote za maovu. Alilipa gharama zote. Gharama zote. Kwamba kulikuwa na vifungo, kulikuwa na maagano. Maagano yoyote yale ambayo alikuwa anatumikisha kwa sababu zozote zile, kwamba tuliwaendea waganga, tukafanya maagano, tukapewa vitu vyao, wakatuwekea vitu vyao kwenye mwili, walituchanja chale, si walifanya nini, walitupa vitu vya kunywa, tulipewa mairizi, vitu mbalimbali. Pale msalabani, pale msalabani Yesu amelipa fidia. Yesu alilipa fidia. Huna sababu tena, oh, huyu ana vitu vyetu, huyu ana vitu vyetu. Ambia ndio, nilikuwa na vitu vyenu, Yesu amelipa fidia katika jina la Yesu. Yesu alilipia fidia katika jina la Yesu. Sina vitu vyenu vyovyote na wala hamna haki ya kunidai. Yeye niliyemwamini, kazi ile ambayo aliifanya pale msalabani kwa ajili yangu, pale msalabani, fidia ya vitu vyenu na takataka zenu na uchawi wenu, Yesu amelipa. Niko free katika jina la Yesu. Hivyo unaweza ukawaambia wachawi na waganga na hiyo miungu na mizimu na wote ambao bado wanakudai. Nimekutana na watu hapa nawahudumia hapa. Wanasema huyu, hawa wana vitu vyetu, hawa wana deni. Tunawadai hao katika familia yao. Tunawadai hawa wana deni kwetu. Laiti mtu wa namna hiyo ungalijua, ungalifunuliwa kazi aliyoifanya Kristo pale msalabani, kwamba huna deni, hatudaiwi. Yesu alilipa fidia. Ile damu yake aliyoweka pale msalabani ni zaidi ya thamani ya fedha na vitu vingine vyote, maana ilikuwa ni kwa ajili ya kulipa pia madeni ya watu wote katika ulimwengu huu katika jina la Yesu. Mathayo 20:28. Mathayo 20:28. Mathayo 20:28. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Nafsi yake alitoa pale msalabani. Alitoa pale msalabani nafsi yake iwe fidia ya wengi. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 19. Mstari ule wa 18 mpaka 19. Waraka wa kwanza Petro sura ile ya kwanza. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Maana kukombolewa ni hiyo, kulipiwa fidia. Maana kukombolewa ni hiyo kwamba limelipwa deni lolote lile ambalo lilikuwa linahusiana na maisha yako wewe. Deni hilo limelipwa. Ndio maana kama umetoka kwenye ukoo ambao umekuwa na matatizo ya kurithi, ukoo huu ambao kila mwaka mtu anakufa, mtu anakufa, ukoo huu ambao una matatizo, inaonekana mambo ya kurithi yametokea hivi hivyo hivyo, na wewe hayawezi kukupata. Yesu amekukomboa, amelipa fidia, hauhusiki katika mambo hayo katika jina la Yesu. Nasema sasa hauhusiki. Kazi iliyofanyika msalabani, Kristo alijua kwamba hawa wanadamu wameingizwa mkenge kwenye mambo mengi, wameingizwa katika maagano mengi, wana madeni mengi yanayohusiana na mambo ya nguvu za giza. Lakini Kristo Yesu, maandiko yanasema tumekombolewa. Umekombolewa. Mwanamke umekombolewa. Mwanaume umekombolewa. Wala haudaiwi chochote. Hata kama kwenye ukoo wenu kuna mambo yanayofuatilia wewe hayakuhusu. Umekombolewa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Hata kama kulikuwa na deni, deni hilo Yesu amekulipia katika jina la Yesu. Oh, unajua hii familia tunawadai.
Tumewakopesha kopesha, wamekopa kopa sana wakati sasa na sisi tunadai, na sisi tunadai. Na tena wewe hapo unajifanya umeokoka, tunakutaka wewe. Wewe ndio tunakutaka wewe unajifanya umeokoka, tunakutaka wewe ulipe deni. Waambie mimi sihusiki. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Yesu amelipa deni yote. Yesu amenitoa fidia kwa ajili yangu. Na kwa damu yake iliyomwagika msalabani, mimi si wenu wala hamuwezi kunitumia katika mambo yenu, maana nimekombolewa na Kristo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Ni nguvu ya Mungu. Nasema ni nguvu ya Mungu. Nasema ni nguvu ya Mungu. Ni nguvu ya Mungu. Umepokea nini mchana wa leo? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Njoo mbele za Bwana. Muombe Bwana na umshukuru kwamba Bwana, oh, nilikuwa sielewi pale msalabani yote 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 yalimekwisha. Pale msalabani Bwana hakuna kilicho alichosaza Bwana Yesu pale. Ndio maana uko ule wimbo, uko ule wimbo. Pale msalabani yote yalikwisha. Tunaweza tukaimba kidogo huo wimbo. Pale msalabani, pale Kalvari yote yalikwisha. Labda ulikuwa unaimba tu, ulikuwa huelewi. Lakini leo kwa maandiko ambayo unaweza kuyasimamia kwa habari ya jambo lolote lile, unaweza kusimama katika neno la Mungu kwamba haudaiwi jambo lolote, huna deni katika chochote, wala usihusishwe katika mambo yoyote. Mambo yaliyopita, mambo ya zamani, hayo yote yalikwisha pale msalabani. Yesu alilipa deni. Amen. Amen.
Amen.
Tuimbe kabla hatujaomba.
Amen.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
Pale msalabani.
Yote yalikwisha.
Amen. Amen.
Pale msalabani yote
Hebu nyamaza kidogo. Sikiliza. Kama wewe msalabani yote alikwisha, ndugu yangu, unawezaje kuwa dhaifu leo? Unawezaje kuwa mnyonge leo? Unatumikishwa kwa sababu huna imani, hujui kazi iliyofanyika msalabani. Umekuwa dhaifu, unaonewa kwa sababu hujui jambo lililofanyika msalabani. Laiti ungalijua, laiti ungaliliamini neno hili, ungeimba kwa nguvu zako zote. Ungeimba kwa nguvu zako zote. Tuendelee.
Pale msalabani yote yalikwisha.
Pale msalabani yote yalikwisha.
Pale msalabani yote yalikwisha.
Pale msalabani yote yalikwisha.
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 Yalikwisha. Yalikwisha.
Yalikwisha.
Yalikwisha.
Yalikwisha.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
Kwa damu yake sisi tumepona.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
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 Yalikwisha. Yalikwisha.
Yalikwisha.
Yalikwisha.
Yalikwisha.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
Pale Kalvari
Yote yalikwisha.
Kwa damu yake sisi tumepona.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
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 Yalikwisha. Yalikwisha.
Hebu njoo mbele za Bwana sasa kwa imani. Muombe Mungu, jambo gani linasimama mbele yako mwanamke, mwanamume?
Yote yalikwisha pale Kalvari. Unaonewa kwa sababu ya kushindwa kujua haki zako. Unaonewa kwa sababu huijui kweli, lakini utaijua hiyo kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Njoo mbele za Bwana, mshukuru Bwana, omba sasa kwa imani, omba kwa imani. Yote yalikwisha, yote yalikwisha. Paza sauti yako, paza sauti yako. Muombe Bwana, muombe Bwana, muombe Bwana. Yote yalikwisha mwanamke, yote yalikwisha mwanamume, hakuna jambo lilisalia. Kwamba ni magonjwa, magonjwa yalikwisha pale Kalvari. Kwamba ni umaskini, umaskini ulikwisha pale Kalvari kwa jina la Yesu.